Katika kipindi hiki pia tuliweza kufanya warsha na wadau wa elimu na kwa pamoja tuliweka mikakati ya namna ya kurekebisha mapungufu yaliyobainika katika uchambuzi wa mfumo wa vihatarishi vya rushwa ya ngono katika sekta ya elimu, kwa sababu tulibaini kuna changamoto na katika hilo eneo kumekuwepo na viashiria vya rushwa ya ngono, na kama tunavyofahamu kwamba habari yenyewe ya rushwa ya ngono inaonekana kuwa na usiri mkubwa. Kwa hiyo tuliwashirikisha wadau na ili kwa pamoja sisi pamoja na wao tuweze kuona nini tatizo, lakini tuone ni mbinu gani zinaweza kutumika katika mkoa wetu wa Simiyu kuweza kuwasaidia wale ambao ni wahanga na waathirika. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine tuliweka maadhimio ya kuwa na ajenda ya kudumu katika vikao vyote kuanzia ngazi ya halmashauri hadi mashuleni, kwamba kila wanapofanya vikao vyao hii habari ya rushwa ngono iwe inaelezwa, inawekewa mkakati na inafuatiliwa kuona kama kuna vitendo hivyo vimeripotiwa, lakini zaidi sana kuwaelimisha wale ambao ni wahanga, hususani mabinti au watoto wa kike walioko katika ngazi mbalimbali. Lakini pia tulikubaliana kuanzisha dawati la malalamiko ya rushwa ya ngono. Kwa hiyo tutaendelea kufuatilia ili kuweza kuona na baadaye kuja kufanya tathmini ya nini kimefanyika na hamasa hiyo imesaidia kwa kiwango gani kuweka uwazi katika masuala ya rushwa ya ngono. Kwa hiyo yale madawati yataanzishwa kule kule, kwa wale wadau wote ambao walihudhuria, lakini nafikiri huo mkakati tutaendelea kuona namna gani tunaupanua, na utekelezaji wake ulikuwa unaanza mara baada ya kutoka katika ile warsha, na kwa sababu tuna utaratibu wa kufanya tathmini na ufuatiliaji, kwa hiyo kwa vipindi ambavyo tumejipangia tutahakikisha na kuona kwamba kile tulichokisema, je, kimetekelezwa? Kwa hiyo ufanisi wake na namna ya utekelezaji wake tutaupata baada ya kufanya ile tathmini. Lakini kusudi letu ni kwamba kule kule, ili watu wawe na uhuru wa kutoa taarifa za haraka. Kama wakishindwa kuzitoa pale, waelekezwe namna gani wanaweza kuja TAKUKURU. Ni kwa nini tulifanya hii warsha na huu ufuatiliaji? Kwa sababu tuliona kwamba kuna changamoto kubwa sana katika kuripoti matukio ya rushwa ya ngono. Kwa sababu ya aina yenyewe ilivyo ya rushwa, imeonekana kuna usiri mkubwa na watu kukosa ujasiri. Na ndio maana tuliona tufanye huo mkakati kwanza, hiyo tathmini ikifanyika, lakini kazi kubwa ambayo tumeifanya kwa ajili ya uelimishaji. Kwa hiyo kwa kipindi kilichopita ambacho tumekitolea taarifa, hakuna taarifa ya rushwa ngono ambayo tumeipokea. Na kwa kuona hilo tatizo, lakini huko pembeni unaweza ukasikia chini chini watu wanaweza wakawa wanaongea, lakini watu wanakosa ujasiri wa kutoa taarifa. Kwa hiyo nichukue fursa hii pia kuwataka Wanasimiyu wale wote ambao wanakutana na vitendo hivyo watoe taarifa bila woga, lakini wengine wanaowasikia wawashauri na kuwaelekeza wale ambao ni waathirika wasiogope kutoa taarifa ya rushwa na ngono. Tukikaa kimya hatutaweza kushughulikia rushwa ya ngono. Rushwa ya ngono lazima ijadiliwe, rushwa ya ngono lazima ipambanwe na hatua ziweze kuchukuliwa.
Karibu TechFix Tanzania Limited kwa suluhu za matatizo ya saketi ya simu IC, Integrated Circuit na ubadilishaji wa vifaa vyote vya simu, phone accessories replacement, kama betri, kamera za mbele na nyuma, vioo vya simu vya mbele na nyuma na mikanda ya simu. Hakuna janja janja kwenye utengenezaji wa IC, saketi ya simu, kwani tunatumia teknolojia ya kompyuta kutambua tatizo na kutengeneza simu. Karibu ofisini kwetu Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya pili, ofisi namba 224, au wasiliana nasi kupitia nambari 0754690690 au 0687169333. Website, Instagram na Facebook andika TechFix Tanzania au WhatsApp namba 0629072046.